Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Kwa hiyo tunatoa ushauri kwa serikali. Serikali ielewe kwamba, na hasa Mama Samia, Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenye falsafa ya 4R ya maridhiano. Huku chini kuna watu wana mipango ya kuangusha maridhiano hayo, hawayatekelezi. Sasa sisi tunaunga mkono falsafa ya maridhiano, na ndio maana hatukutaka kuwa na purukushani yoyote. Tumekuwa wapole, tunafokewa, lakini tunasikiliza, tunajaribu kufuata taratibu. Hatuhitaji waturudishe kwenye siasa za mapambano. Wengine tunafanya mazoezi kila siku pamoja na umri umekwenda, tunaweza kurusharusha mikono pia, lakini hatuhitaji kurudi huko, hatuhitaji kurudi huko. Tunahitaji tuwe na siasa za maridhiano. Kwa hiyo mama alielewe hili. Huko chini kuna watu wanamwangusha, wanahitaji pawepo na mtafaruku kati ya serikali na chama cha CCM. Hatuhitaji kupelekwa huko. Serikali ifanye utaratibu wa kutoa mafunzo hususan kwa viongozi wao wanaohusika na masuala mazima ya kupokea taarifa za mikutano ya hadhara. Waelewe siasa za maridhiano maana yake nini. Mwenezi mpya wa CCM Paul Makonda anajigamba kwamba CCM hawahitaji kutumia jeshi la polisi, lakini sisi jana tu mkutano wetu umevurugiwa na mpaka sasa vyombo vyetu viko kwenye jeshi la polisi. Nikitoka hapa pia na kwenda hapo kwenda kufuatilia masuala ya vyombo vyetu. Lakini isitoshe, waziri wa mambo ya ndani anastahiki kutuomba radhi kwa matukio yaliyofanyika, yaliyofanywa na OCD wa Buguruni. Tumeingia gharama za fedha, za muda kuweza kuandaa na kufanya mkutano huo ambao umezuiwa, pamoja na kwamba viongozi wetu wamepata taratibu zote za kufanya mikutano. Kwa hiyo jeshi la polisi, waziri wa mambo ya ndani ana kila sababu ya kuweza kutuomba radhi kwamba matukio yaliyotokea Buguruni ya kuvunja mkutano wetu kinyume cha utaratibu sio jambo jema, sio jambo zuri. Na kwa kweli lazima jeshi la polisi lijipange kutenda haki. Tunaingia katika kipindi, tunaelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Ikiwa vituko hivi vinafanyika Dar es Salaam, ambapo maelezo ya maridhiano yako wazi, lakini mikutano ya hadhara inazuiwa, ni utaratibu ambao hauwezi kutufikisha pazuri, na imechukua nguvu za ziada hata hawa jamaa kuweza kupata dhamana. Sasa hivyo hapa tuko Dar es Salaam. Je, ukiwa Mtonjanga au ukiwa Ilolangulu kule unaitisha mkutano wa hadhara, mwenyekiti wa kafu wakati anaitisha mkutano wa hadhara unazuiwa, atafanya nini? Si watu wanaweza kuwekwa ndani tu wakabambikiziwa kesi. Na hata hivyo sijui hawa watu wamewekewa dhamana, wameambiwa Jumatatu waende na watakwenda Jumatatu asubuhi. Sijui pana mpango gani ambao umeandaliwa. Hatuhitaji kurudi katika siasa za mapambano, tuingie katika siasa za ujenzi wa hoja, na sisi tuweze kuwasiliana na wananchi kupitia taratibu ambazo zimewekwa na sheria, na sisi tunafuata sheria. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, ni matarajio yangu Kwamba ujumbe wetu huu mtaweza kuufikisha vizuri ili wananchi waelewe, serikali ielewe, kadhia hii isiendelee kutokea.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.